Duara duara hapo chapchapu.
Ziara ya Naibu Rais William Ruto katika kaunti ya Kilifi ilijawa na jumbe za kuwahimiza wapwani kujiandikisha kama wapiga kura, kwani hesabu za IEBC iliashiria kuwa mwambao wa pwani ni baadhi ya maeneo ambayo yameandikisha idadi ya chini zaidi.
Na usiambiwe ya kwamba hakuna maana ya kupiga kura. Kura ndio itakupatia barabara, ndio itaweza kukufikishia stima kwako, ndio itashughulikia mtoto wako asome, ndio itashughulikia mambo ya matibabu. Harambee!
Ruto ambaye aliandamana na viongozi wa eneo hilo wakiwemo mbunge wa Kilifi Kaskazini Gideon Mung'aro na mwakilishi wa kinamama kaunti ya Kwale Zainab Chidzuga, amesema kuwa serikali ya Jubilee imeanzisha miradi tosha katika eneo hilo na kuwa wanapaswa kuitunukuu serikali ya Jubilee kura ifikapo Agosti 8.
Ikiwa tumekubali ukombozi, ni lazima tuwe na silaha yetu, na silaha ni kura. Tuhakikishe tumechukua kura jamani.
Hakuna vile Kenya inaweza kubadilika, haiwezi kubadilishwa na hekaya za Abunuwasi ama sarakasi ama kitendawili, inabadilishwa na kazi ambayo serikali inafanya.
Katika kaunti ya Nairobi, chama cha Wiper nacho kilijimwayamwaya jijini kikiendeleza kampeni za kunasa kura.
Tarehe 8 mwezi wa 8. Nyinyi mko tayari? Mko tayari? Kusema kweli? Kwa hivyo nasema naomba kila Ijumaa kwa msikiti ombeni NASA ing'oe Jubilee kabisa.
Ni kampeni ambayo kiongozi wa Ford Kenya Moses Wetangula naye aliendeleza katika mji wa Eldoret.
Some foreign voters are being imported from Uganda. And whenever they come in, it is easier for a Ugandan in Endebess to get an identity card than an indigenous.
Stephen Letoo, Nipashe Wikendi.